Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zari kawaje bwana?
Ah, sijui ni nini ni nini ni nini, sijui kwa kweli, lakini ni hatari.
Eh? Eh?
Lakini kapendeza, uzungu mwingi.
Au attention. Ah.
Unajua bana, kwa sometimes mazingira tunaishi kama watu wa mambele, wanaamua kubadilika. Sasa siku hizi na uzungu mwingi ndugu yangu, ndio hivyo kina Zari wanavyoishi sasa hivi. Asiwe anaishi kizungu zaidi. Hataki kuendeshwa na mtu, ni maisha yake, tumwache. Japokuwa watu wabongo wana wivu, wanaumia, lakini maisha yake.
Bwana kumbe tumbo Zari hana kabisa.
Na yeye ndo makusudi yake kufanya hivyo ili watu waone. Unajua kufanya hivyo, kupiga picha kama za hivyo za kuonyesha tumbo nini wazi, maanake sisi tuone kwamba si Zari yupo hivi, Zari kapendeza, si hana tumbo tena, au mambo ya edit yanahusika. Kwa hiyo kuna edit tumbo likapungua au likawa akaliminya kaonekana kadogo.
Kwa mara ya kwanza bwana mimi nikizoom hapa naona kumbe Zari aga na tattoo kiunoni pia.
Yeo, mara gani nishaiona siku nyingi.
Huku kwenye paja paja huku.
Okay, nikajua kale ka huku hivi, huku hivi kale ambako kiunoni hapa.
Kuna nyingine iko kwenye paja paja huku bwana.
Zoom ndugu yangu.
Sio umetuwekea tuzumu.
Unapenda kufuatilia maisha ya watu wewe.
Sio umetuwekea tuzumu.
Au kachola mpya kwa ajili ya
Kwa nyuma huko pia namuona King Bana na Dark Stallion yuko kwenye taulo.
Dark Stallion. Yuko kwenye taulo kule kwa mbali kwenye kioo. Alafu mwanamama yuko pia kwenye kioo pia anapiga picha. Maisha burudani. Wametoka kuoga sijui wametoka kulala, sio anaenda kulala, si mimi hata sielewi yani. Shatuvuruga akili, tuko obvious.
Hey, sasa hizi picha hizi sio nzuri bwana hizi kwa ana watoto bwana.
Tuko vibaya. Lakini of course, lakini sasa washazoea mimi naamini sasa hivi kwa sababu sio kwamba ndo mara ya kwanza kufanya posti za hivi, na zingine zijapokuwa hizi za ndani zaidi. Alafu kibaya zaidi unajua hizi ni kwamba kuna mwanaume anaonekana naye kavua amevaa taulo, inasababisha watu kufikiria mara mbili. Sasa hivi hawa kwa sababu yupo na mwanaume inaonekana alikuwa anafanya hiki na hiki, walikuwa wanapiga story, walikuwa wanafanya, kwa hiyo unajikuta unaanza kufikiria mabaya, kumbe baadaye kufikiria mazuri. Na unajua kwa sasa hatuna namna. Acha enjoy.
Kweli.
Wanakula maisha, maisha si haya haya. Mwache enjoy mtoto wa watu, anaishi maisha ya kizungu. Pesa ipo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mama mimi nampendaga sana kama shabiki. Pia nakuaga na mheshimu sana, ila kuna muda fulani naonaga video na picha zake zenye hazimfanani kwa jina lake na heshima ambayo anayo kwa watu. Kuna vitu vingi sana, sio mpaka kwa internet, lakini nikitazama kwa peji yake sioni hizo picha na video. Anasema najiulizaga wanazitoaga wapi, au akapoteza simu. Naomba samahani kwa wale wenye watanielewa vibaya. Ilikuwa ni maoni yangu tu, si mnajua tena mambo ya mitandaoni, kila mtu anatoa maoni yake. Asanteni sana kwa hilo.
Okay, swali analojiuliza ni kwamba hizo picha zinapostiwa wapi?
Kuna vitu vingi, kuna vitu vingine sio mpaka kwa internet, lakini nikivitazama kwa peji yake sivioni.
Kwa kuna mambo ya kuna,
Au alikuwa anamaanisha hapa kwamba kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye internet, lakini akitazama kwenye peji yake havioni.
lakini kwenye page yake havioni, hasa na viposti wapi?
Sasa wanasema kwamba hivyo vitu wanavitwaga wapi?
Wanavitoa wapi? Lakini kuna mambo ya Snapchat unajikuta yeye wewe haupo kule, yeye anapost kule vitu vingine.
Yuko Facebook, anapost Facebook, wewe upo Instagram.
Wewe hauko kule Facebook, ufuatilii. Kuna hii mitandao ni mengi ya kijamii. Upo Instagram tu unafuatia kwenye page yake. Of course kwenye page yake Instagram waga post vitu vya picha za hivyo.
Yeah.
Huwa ni mara chache sana. Yaani kwanza si, yani kwanza post kabisa. Ila kwenye Snapchat kule utazikuta.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mwingine anasemaje huyu? Anasemaje? Anasema kwamba wewe ukipiga oh. Kasa kwamba bwana we, mbona huoni haya? Kasa kwamba si ndo maana anapewa ubarozi, maana angekuwa dada zetu hapa Bongo comment zingekuwa nyingi, mara oh, ndo maana anapewa ubarozi, ndo maana ampewi ubarozi, anapewa Zari tu. Haya sasa Zari kathibitisha leo kwamba kuwa barozi sio lazima uvae madera. Mpo.
Kwa maana yake, of course walianza hizo lawama hizo. Kwamba mtu madada wa kibongo hawajielewi, madada wa kibongo si hamna nini nini, master gani mtu anatoka South Africa kuja kupewa tajiri Tanzania, nyie mnafeli wapi? Wao watu wakaanza kulaumu si ni nini, kumbe Jinsi mnavyojiweka nyie ndio mnasababishwa msipewe ubalozi.
Yeah.
Kwa sababu yeah.
Lakini sasa Zari huyu hapa anasema kwamba leo Zari pia kawaonesha kwamba hata hivyo hivyo aga mlivyo wadada wa kibongo unapata ubalozi.
Unapata ubalozi. Kwa sababu unakuta hapo amevaa hivyo, anaonekana hivyo hivyo, hiyo amevaa nguo za ndani inaonekana, akapewa tangazo la kutangaza nguo za ndani, mchongo kama Gigimani.
Si ni kama nani?
Kwa hiyo kujiachia tu. Hela siku hizi ni kujitoa ufahamu. Unataka upate pesa, jitoe akili, fanye vitu ambavyo unasema, ni huyu yuko hivi. Mwisho wa siku anapata dili la anasaini mkataba wa miaka 100 kutangaza nguo za ndani, bei za kutosha.
Kwa sababu kwamba yupo na King Bae, ila watoto wa huyo mama wana kazi kweli kweli.
Wakina nani? Wakina Pinto, Rafael, Q, Tiffany, Nila, hapana, kawaida.
Ni wale si wako shuleni.
Lakini kwani si wanatumia simu? Kama kwa mfano Rafael yule si msanii kabisa yule. Kwa hiyo maana yake hata kama asipotumia yeye, kuna rafiki zake ambao wanafuatilia maisha ya Zari the Boss Lady. Wanakuja wanasema, una mazako bwana, nimeona bwana kwa Juma Lokole bwana, angalia. Juma Lokole amempost hivi bwana. Nimeona mama yako bwana Snapchat amepost hii picha hii bwana, yuko na babenu, vipi mnasemaje?
Amejifunga taulo.
Sasa hapo unajikuta of course labda kwa sisi, labda sisi ambao kidogo tumeishi maisha fulani ambao ni ya sheria sheria ile, labda wenyewe tunachukua tu poa, uzungu mwingi sana.
Aibu.
Kwa hiyo kuta tu ni kawaida, yani wanachukua tu poa tu, maana kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba haiwi Kajala Mswahili mwenzetu kapiga bila kujali hata mtoto wake, kwamba hata mtoto wake. Je, Zari ambaye mimi wala sishangai bwana, sababu wao haya ndiyo maisha yao. Namshangaa Kajala aliyepata moyo wa kutuonesha tovu lake.
Okay,
Umeelewa? Kwamba
kwamba kuna posti ya Kajala ambayo pia naye aliposti akawa ameonyesha tumbo nini. Sasa anasema hivi, anamshangaa Kajala aliyeposti hiyo picha kwa sababu yeye ni mbongo, bora Zari ambaye ana maji ya uzungu uzungu kidogo humo kwa mbali, lakini sio si mwana East Africa mwenzetu. Kwa hiyo yeye amshangai kwa lolote.
huyo hapa sasa kwamba kama mwingine sasa kwamba hata mimi naona aibu jamani hizi picha. Kwa sababu kwamba kama unaona aibu sijui ameandika nini. Kwa sababu kwamba alafu Diamond anakuja kuliteterekea. Kwa sababu kwamba mama wa watano, hongera bwana, naona au unaota tumbo.
Kwa watu wana mind Watanzania wana mind vitu vya hivi.
Acha, yani wanaandika matusi matusi kweli.
Wanapenda nidhamu, wanapenda mtu avae madila nini, akijiachia hivyo wanaanza kushusha ile thamani yako.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa.